Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that we are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi wapendwa wa Mungu, tumekuwa tukitafakari maisha ya Kristo mkombozi wetu kwa njia ya Rosari Takatifu na kwa njia pekee msaada tunaojaliwa na Mama Maria. Twahimizwa tuweze kuchukua utajiri wa kipekee sana maombezi na umoja wa malaika, hasa mama yetu Maria, kwa njia timilifu, basi tuweze kunufaika katika maisha yetu ya kiroho kila siku. Na haswa tumekuwa tukitafakari hiyo siku mbili zilizopita kuhusu mama wa mateso, na tukasema kwamba mateso yake sio adhabu, si kwa sababu ametenda jambo lolote lile ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, basi sio kwamba yuadhibiwa, lakini ni kama vile ambavyo alielezewa na Nabii Simeoni pale alipomtoa mtoto Yesu hekaluni kwamba upanga utapitia moyoni mwake, sio upanga kama ule ambao ama yule mkuki uliondunga Yesu pale ubavuni, bali ni upanga wa aina nyingine ambako basi moyo wake na mioyo ya watu wengine wengi itaweza kuona uchungu tutakapotafakari mambo ya Kristo, haswa machungu atakayopitia, sio kwa kusahili kwake, bali kwa sababu ya kutukomboa sisi wanadamu ambao ni viumbe, ili hali yeye ndiye muumba. Maanake yeye akiwa neno wa Mungu, ni kwa njia yake ambayo vyote vyote viliumbwa naye kwa njia yake. Na hivyo basi tuzidi kutafakari kuhusu Rozari, ambako kwa njia ya kipekee sana twahimizwa na Mama Kanisa tuweze, kama vile Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema, tuweze kusafiri safari hii ya kuchukua kwa kifupi Injili. Yani anasema kwamba kuswali sala ya Rozari ni kuipitia Injili takatifu kwa njia ya kifupi. Na hivyo basi tunapotafakari masuala haya ya machungu ya Mama Maria, ni vizuri tuitikie kweli vile vile twapata nafasi ya kipekee sana kushirikiana naye katika machungu yake haya. Na hivyo basi, kama tulivyosema hiyo jana, anatushirikisha machungu ya mwanawe. Kwa njia hii basi twashiriki katika safari yetu ya wokovu. Hivyo tuweze basi kuwa na kwa njia kipekee sana watu wa kujitoa kwa Mama Maria, hasa kwa msaada wake ndio wazidi kutuombea kwa mwanawe, tuweze kumbeba mwana Yesu Kristo, hata ingawa tutakutana na machungu ya kila namna, kwa simama imara na yeye, kwa sababu anasema kwamba pasipo machungu hapana wokovu. Na basi kama Wakatoliki tuombe msaada na uombezi wake kwa njia ya Rosari hii ya Malkia ama Mama Maria wa machungu, tukifuatilia ama tukichunguza na kutafakari kuhusu yale machungu makuu saba ambayo tuliongea kuhusu hiyo jana. Hivyo basi tunapotafakari kuhusu haya machungu, kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yajileta katika maisha yetu. Mwanzo kabisa tupata kwamba machungu anayokutana nayo si machungu kwa ajili ya maisha yake yeye, bali ni machungu kwa ajili ya maisha ya Kristo. Hivyo basi haya machungu yake vile vile yanatufaa katika wokovu. Na basi vile ambavyo amekuwa akitokezea watu katika nyakati tofauti tofauti, anawahimiza, hawatuhimizi tufanye haya kwa sababu ya manufaa yake yeye mwenyewe, bali anatuhimiza tufanye haya kwa manufaa yetu kama Wakristo. Na ndio basi huyu mama mbarikiwa sana amekuwa akijitokeza katika nyakati tofauti tofauti na kwa watu tofauti tofauti, na kama nilivyosema hiyo jana ni kwamba hamna lile mpya ambalo huwa wakati mwingi analisema, bali anahimiza. Maanake najua kwamba kanisa linao utajiri wa kipekee sana, hasa kwa njia ya sala ambazo kwa wakati mwingi huwa tunajipata kwamba tumetosheka katika maisha na tunafikiria kwamba hata imani yetu yashafikiana, hivyo basi tunakuwa wavivu kusali. Na wakati mwingi huwa anapoturudia ama tupotujia, anatutahadharisha kuhusu jambo fulani ambalo linaleta machungu ambalo tutakundolia macho iwapo tutakuwa wepesi wa kuitikia na kuomba msamaha wake Mungu Mwenyezi, na kwa njia ya kipekee sana kujiingiza katika maisha ya Kristo mkombozi wetu kwa sala ya Rozari. Na tukitambua kwamba sala kama kwa mfano sala ya Rozari ya machungu si kwamba imeanza majuzi, imekuwepo tangu mwanzoni, nyakati za makarne za mwanzo mwanzo, lakini wakati mwingine tulivyosema jana, watu wanafikia mahali wanaisahau na wanasita kuisali.
Hivyo basi kusita kusali hii sala wakati mwingine ni kusita kufuatana na Mama Maria na kuomba msaada wake ndio azidi kutusaidia kuimarisha uhusiano wetu na mwanawe. Ndio basi Papa Mtakatifu Francisco miaka miwili iliyopita alisisitiza umuhimu wa kutafakari kuhusu machungu ya mama, akisema kwamba ni vizuri katika kutafakari haya machungu ya mama tuweze kutambua ama tuweze kuitikia uwepo wake katika maisha yetu, kama vile yeye alipokuwa pale chini ya msalaba, hata mwanawe alipokufa, na sisi basi tuwe karibu na yeye, manake alipopitia haya machungu kidogo yalimuinua, manake kupitia machungu ya Kristo kunamkaribisha kwa njia ya kipekee sana katika maisha ya Kristo. Hivyo basi nasi tukiwa karibu na yeye tunapotafakari kuhusu ya machungu, hivyo basi tunakuwa karibu na Kristo, sio tu msalabani, bali ni Kristo aliyemfufuka, huyu Kristo ambaye ametushirikisha umungu wake na anayetuandaa kwa ajili ya furaha ya utukufu ya mbinguni. Hivyo basi hii inakuwa ni ishara ya upendo alionao nasi, na ni upendo wa kweli, manake punde tu alipomkubali Kristo alishirikishwa kwa njia ya kipekee sana katika wokovu wa watu wote. Hivyo basi anaposimama pale yualia, hali kwa sababu ya uchungu ambao mwanae anaupitia, manake huu ni wa mpito tu, manake atakapofufuka haya yote yatakuwa yashapita. Lakini uchungu anaoona ni uchungu wa wale watu ambao wengine watakaidi, lakini wengine kwa kutoelewa, wengine watapuuza. Hivyo basi hawataweza kumfuata mwanawe kwa imani timilifu, na hivyo hawataweza kushirikishwa utukufu wa ufufuko wake, lakini ni utukufu ambao unaanzia pale msalabani. Wapendwa wa Mungu, katika changamoto hizi zote Mama Maria anazidi kuja kati yetu katika nyakati tofauti tofauti kama niliyosema, na kuwa kimbilio letu na kuwa mwenye kulegesha matumaini yetu ama kufanya upya kwa kutupa ahadi tofauti tofauti. Na basi leo hii ningetamani tuweze kutafakari kuhusu tafakari alizozitoa karne ya 14 kwake Mtakatifu Brigiti kuhusu sala ya Rozari hii ya mateso yake. Na kama tunavyojua ama tulivyokumbushana hiyo jana ni kwamba sala ya Rozari hii ya mateso huwa ina mafungo 7, na vile vile twasali Salamu Maria mara 7, na hata zawadi ama ahadi alizozitoa bado ni 7, ambazo hivi karibuni tutazitaja moja baada ya nyingine. Karibuni zote tutafakari haya kwa pamoja na tuweze kuwa wepesi kwa matumaini na vile vile kwa kutenda kuu wanufaika na hizi ahadi pindi tu tutakapokuwa watiifu kwa kusali sala ya machungu ya mama. Kwa sasa tukumbuke kwamba tunazo ahadi mara mbili kwa ajili ya sala hii ya mateso ya mama. Ahadi ya kwanza tuliyonayo ni ile ambayo itolewa kwake Mtakatifu Brigit, ambapo alitoa ahadi 7 na ndio zifuatazo. Ahadi ya kwanza ikiwa ni nitajalia amani familia za wote wanaosali sala hii ya machungu yangu na watakao itafakari. Manake ni kwamba kama tunavyojua kwamba Rozari ni sala ya umoja, na tumesema kwamba ni sala ya uombezi. Hivyo basi kwa anayeomba sio peke yake ambaye ananufaika, bali hata familia yake. Manake Mama Maria anawaombea ndio waweze kuwa na amani. Ni katika amani hii basi wataweza kusali vitimilifu, basi waweze kuunganika vitimilifu na Kristo. Na ahadi ya pili ikiwa ni nitaziangaza nyoyo zao wote kuhusu mafumbo matakatifu, kwamba ataangaza nyoyo za wale ambao watasali hii sala. Manake katika kutafakari haya mafumbo na haswa machungu ya mama, tunaweza kuona kwamba haya machungu hayafiki tu pale katika mama anayoyapitia, mbali inatuongoza kwa njia ya kipekee sana kutafakari na kuingia katika maisha ya Kristo, huyu ambaye anatufunulia na kutushirikisha mafumbo matakatifu, haswa mafumbo ya wokovu wetu, mafumbo ya kimungu. Na ahadi ya tatu ikiwa ni kwamba nitakuwa kitulizo chao katika nyakati zao za machungu na nitasafiri nao katika kazi zao za kila siku. Basi ni kwamba katika machungu yetu hatupo peke yetu. Mama yu tayari kusafiri nasi, lakini yu tayari kusafiri nasi iwapo tu tumeonelea kwamba mateso yake ina maana kwetu, hivyo basi tukaweza kuyasali na kuyatafakari. Nayo ahadi ya tatu ikiwa ni kwamba wale ambao ama kile ambacho watakiomba na kilingane na mapenzi ya mwanangu, yani Kristo Yesu aliye ni mkombozi wetu, nitawajalia haswa kwa ajili ya usafi wa kimoyo.
Hivyo basi mama anatuahidia kwamba tunapotafuta usafi wa kimoyo, tunapotumia hii sala ya machungu yake, tunapoyatafakari, tunapoomba kusafishwa mioyo, yaani kwa msamaha wa dhambi, atakuwa mwepesi wa kuhakikisha kwamba hii sala imemfikia mwanawe Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba wetu. Hivyo basi utasafishwa na mioyo yetu ya kuwa mistahilifu ya kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Nalo ya ahadi ya tano ikiwa ni kwamba atawalinda katika vita vya kiroho na mioto ya kiwadui yoyote ile itakayo kuwa changamoto katika maisha yao. Yaani mama tunapotafakari na mateso yake haya, yeye mwenyewe atatulinda. Lakini vile vile tunapotafakari haya, tunapoona yale ambayo aliyopitia, basi tunakuwa wenye matumaini kwamba Kristo akiwa katika maisha yetu, na kwa njia kipekee sana tukitoa maisha yetu kwa ajili yake na kwa ajili ya wokovu wetu, mama akitushika mkono, basi tutakuwa washindi na vita vyovyote vile vya kiroho havitatuweza. Adui na changamoto zake zozote zile, haswa anapoielekea mioyo yetu ndiyo kuigandamiza, hataweza kwa vyovyote kututishia, tutakuwa wenye ushindi. Na ahadi ya sita ni kwamba kwa njia ambayo inaonekana atakuwepo katika maisha ama katika nyakati za kifo za wote ambao wanasali hii sala, kwamba watauona uso wake yeye mama. Kwa nini ifanyike hivi? Tukumbuke kwamba tangu mwanzo yeye alipata kushirikishwa machungu ya Kristo mpaka mwisho, na yote akasimama nayo. Yaani akaona mwanawe anapokuja katika ulimwengu huu, akamwona mwanawe anapoondoka katika ulimwengu huu. Na hivyo basi ni wa kipekee sana katika maisha ya Kristo, na kwa wale ambao ni waumini na ni waamini na mioyo yao imekuwa makao ya moyo mtakatifu, hivyo basi Kristo ndiye mfalme wao, basi mama atawaonye ama ataonekana mbele ya uso wao. Hivyo basi atawakaribisha katika utukufu wa ufalme wa mbinguni ambao tayari anatuombea na kutusaidia kwa kutukumbusha tushiriki naye katika mateso kwa tafakari zetu. Na hiyo ahadi ya saba ikiwa ni kwamba atawajalia ama watawaombea neema kutoka kwa mwanawe, hasa wale ambao hata ingawa kwa machungu wanasisitiza kutafakari kuhusu machungu yake, haswa alipokuwa katika ulimwengu huu, kwa ajili ya kujiandaa kwa furaha ya maisha ya baadaye ambayo hana mwisho. Hivyo basi, kwa sababu dhambi ndiyo ambayo inasababisha tuweze kutengana na Kristo Yesu, atakuwa mwepesi wa kuwajalia neema ya kipekee sana kwa ajili ya msamaha, hivyo waweze kuwa na tulizo la milele na furaha ya kweli. Hizi zikiwa basi ndio ahadi saba ambazo Mama Maria alizitoa katika karne ya 14 kwake Mtakatifu Brigiti, na ambazo kwa sasa anazitoa kwetu, manake sisi ndio ambao tunao nafasi ya kuweza kutafakari machungu yake saba. Tuwe wepesi, manake yote yale tuahidia tuyahitaji, yani neema za kipekee sana kuwa washindi katika maisha yetu. Tukiendelea na tafakari yetu, tukumbuke kwamba Mama Maria vile vile alijitokeza kama vile tulivyosema jana katika taifa jirani tu ya Rwanda na kutoa ahadi zake kwa wale wasichana watatu, Claire, Alfonsa na Nathalie, na akamwelekeza Maria afundishe sala ya machungu yake saba. Na kwa sasa ule wakati yeye mwenyewe hakuwa anaijua na watu wengi hawakuwa wanaijua kwa sababu ilikuwa imesahaulika. Lakini baadhi ya watu ambao walikuwa wanakaa katika mahali pale walikuwa wanasali ile sala kwa wakati mmoja, lakini watu pia wakawa kwa ule wakati hawaisali. Ikawa basi watu wengi hawakuwa wanaielewa, na tunaomba kwamba Maria ndiye aliyeifundisha. Na alipoifundisha basi aliwahidia yafuatayo kwamba kwa wote ambao watasali hii sala ya machungu yake, kwa njia ya hii sala hata ile mioyo migumu kabisa itabadilika. Yaani iwapo yule anayeomba anajiombea yeye mwenyewe, anaombea wengine. Lakini wapo katika maisha kunao walio na wenye mioyo migumu, Mama Maria kwa msaada wake hasa katika tafakari mateso yake, hiyo mioyo basi itaweza kubadilika. Na hali ya pili ilikuwa ni kwamba kwa kusali hii sala ya Rozari ya machungu ya mama, watajaliwa uhuru wale ambao wanasali kutokana na mivuto na kwa kuamilia mambo fulani, na sana sana mambo ambayo ni potovu. Kwa sababu wakati mwingine kama wanadamu tuna mambo ambayo tunajipata tushayazoea na tunashindwa kuyaacha, lakini tunaambiwa kwamba kwa njia ya kusali hii sala basi tutajaliwa uhuru wetu kutokana na hii mvuto na huko kukwamilia yale mambo Na tuweze kuwa wana huru, tuweze kutoa sadaka zetu vitimilifu. Na ahadi ya tatu ikiwa ni kwamba tunaposali hii rozari kutoka mioyoni mwetu, basi Mama Maria ataweza kutujalia kuwa washindi ama kuweza kutushindania kutokana na dhambi, yaani tuwe wepesi wa kutubu dhambi zetu, na vile vile mioyo yetu iweze kuepushwa na hukumu ya dhamira na vile vile huzuni. Yaani kwa njia ya hii sala Mungu Mwenyezi atatujalia akutubu kweli dhambi zetu, na vile vile mioyo yetu iwe yenye uhuru kutokana na dhamira, hukumu ama hukumu wa dhamira na vile vile huzuni zozote za kidhambi. Nalo nayo ahadi ya nne ikiwa ni kwamba wale ambao watasali hii sala kwa wakati mwingi iwezekanavyo, haswa kwa njia ya kutia bidii kuhakikisha kwamba umeisali hiyo Jumanne na Ijumaa, tutaweza kujaliwa kuelewa udhaifu wetu na unyonge wetu, hasa ule ambao unatufanya ama usababisha tuweze kutenda dhambi. Hivyo basi sisi wenyewe na wale ambao katika maisha yetu watajaliwa kutambua yale mambo katika maisha yetu ambayo yanatuzuia kubadilika, na tutaweza kubadilika maana tutakuwa tushaelewa, na Mama Maria atakusaidia kwa sala yake kupitia kwa sisi kutafakari na kusali vitimilifu hii sala ya machungu yake. Nayo ahadi nyingine ikiwa ni kwamba kwa njia ya hii sala ya machungu ya Mama Maria tutaweza kupata chochote kile ambacho tutakiomba, lakini nikiamini kwamba hili linaona ile ahadi aliyokuwa imetoka kwake Birgit kwamba ili mradi haipitani ama sio kinyume na mapenzi ya mwanawe. Na ahadi ya mwisho kwake Maria Claire ni kwamba kwa wakati huu ulimwengu unahitaji hii sala ya Rozari zaidi, kwa sababu changamoto zilizoko ni nyingi sana. Hivyo basi wale ambao ni waamini waweze kuunganisha hizi changamoto na changamoto za mama, hivyo basi hizo changamoto ziwe na maana katika maisha yao. Vile vile kwa msaada wake mama na uombezi wake, ulimwengu uweze kurejelewa na amani na watu waweze kudhaminiana vile ambavyo Mungu alitamani tangu mwanzo. Basi kwa sasa tutaweza kuhitimisha hapo, lakini tuendelea kutafakari zaidi kuhusu sala hii ya Rozari, manake ina umaridadi mwingi sana kama vile tutavyoelezewa na watu watakatifu wengi sana, wengi ambao wana usemi katika maandiko matakatifu na ama tamaduni za kanisa wamasisitiza umuhimu wa sala ya Rozari. Na kwetu sasa basi, kama tutakuwa washindi katika imani, lazima tuwe na nafasi ya kipekee sana katika sala ya Rozari. Na sisi ambao ni marafiki wa Radio Maria, manake huyu ndiye malkia msimamizi wa redio yetu, lazima tuwe na uhusiano wa kipekee sana na yeye kwa njia ya kupitia kusali hii sala, na basi tuweze kuwa washindi kama yeye, tuweze kuandaliwa vitimilifu kwa ajili ya furaha timilifu ya mbinguni kote ambako tutatamania kufika katika utimilifu nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, asante sana Padre Mkurugenzi Padre George Mwaniki kwa tafakari hilo kuhusiana na sala ya Rozari Takatifu ama zile ahadi za mama yetu Bikira Maria kwa wale wote ambao wataweza kusali sala ya Rozari Takatifu kwa wakati huu. Unaweza ukatuelezea labda pengine zile manufaa ambazo umeweza kupata kutokana na sala ya Rozari. Najua kuna wengi ambao wana ushuhuda. Pengine ulikuwa unaliombea jambo fulani kupitia sala ya Rozari Takatifu ukaweza kubarikiwa nalo. Unaweza kusema na sisi kupitia nambari ya rafa 23405 ama mtandao wa WhatsApp 0740566552 ama upige simu hewani 011 000 2009. Je, kuna zile faida ama manufaa ama baraka ambazo unahisi kana kwamba umeweza kuzipokea kutokana na sala ya Rozari Takatifu? Basi muda ni wako, zungumza na sisi.
Wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransiski na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombee wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombee wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Ibada ya moyo safi wa Maria tuizingatie daima, tuipokee komunyo takatifu kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransiski na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombee wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Alisema tusali, tusali rozari.
Usia wa mama yetu Bikira Maria kwamba tusali rozari ili tuweze kupata amani na vilevile tuwaombee wakosefu wasio na waombezi, na wale ambao wamwamini Bwana wetu Yesu Kristo waweze kumwamini ili waokoke. Kumbuka vilevile siku ya jana tulielezewa kwamba mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni kwa sababu ya wokovu wetu, sio eti aliyastahili, sio eti mama yetu Bikira Maria vilevile alistahili kupitia yale mateso, lakini ilikuwa ni kwa ajili yangu na wewe. Hivyo basi kwa wakati huu, jinsi ambavyo nimekuambia kwamba unaweza ukasema na sisi zile faida ama manufaa ama baraka ambazo unafikiria kwamba umeweza kujaliwa kupitia kwa sala ya Rozari Takatifu, na vile vile unaweza tuelezea yale yote ambayo umeweza kuelewa katika kipindi hiki chote cha Rozari Takatifu, ambapo tumeweza kufundishwa mengi kuhusiana na sala ya Rozari Takatifu. Tulianza na Rozari ya Mama, kisha baadaye tukaja tukamalizia na Rozari ya Mateso ama mateso ama machungu saba ya mama yetu Bikira Maria. You can share with us your experience with the prayer of the Holy Rosary. Manake tumesalia na takriban dakika 15 hivi. Unaweza ukapiga simu hewani 011 000 2009, na vilevile ikiwa kuna swali lolote unaweza ukalituma, kisha baadaye padre atakuwa anayajibu. 011 000 2009 is our call center. Na Radio Maria, hello.
Hello, Roda Maria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Nina daima.
Karibu sana Pole Mudu.
Fada.
Naam, asante sana, nitamsalimia.
Niko na swali kwa Fada, niko tuna swali moja. Kwa ile matendo saba, kama mtu ajui ni jinsi gani anaweza kuomba, anatafuta matendo saba wapi?
Naam. Mateso 7. Okay, sawa.
Kwa matendo saba ya kujipa imani ya Rosario Takatifu.
Aya, asante sana, ubarikiwe.
Asante. Alafu basi tucheze nyumba yako nilikuwa nimekuomba zamani.
Nitakuchezea. Endelea kutegea.
Sawa, Bwana mkubwa.
Aya, ubarikiwe. Shukrani sana. Huyu anaifahamika kama Paul Emuda anauliza kwamba ile nakala ya Mateso 7 tunaweza tukaipata wapi? Kuna vitabu hasa Christ is All ama Kristo ni yote kwa Kiswahili, zile Vincentian books, na vile vile kuna vitabu kutoka maeneo ya Rwanda utaweza kuvipata. Asante sana Paul Emudu. Labda tu vitabu vya sala. Good morning, Subanese. I know the Holy Rosary prayer works. I had no job. I prayed and surely I got a job. I have a testimony and always praise it. Asante sana Njeri Jeff. Njeri Jeff, asante sana, anatuelezea kwamba ana imani kwamba sala ya Rosari Takatifu ni wa muhimu sana na inafanya kazi, manake aliweza kubarikiwa na kazi kupitia kwa sala ya Rosari Takatifu. Asante sana Njeri Jeff, God bless you. Hello padre, nilikuwa chini sana. Kupitia mafunzo nimejua mengi. Seven Sorrows nimejua kuomba. Asante sana. Ni Angela Mumbwa wa St. Jude Kivaa Masinga. Thank you, God bless you. Tunasema ni baraka kutoka kwa Mungu. Thank you so much, Agnes Nzula. Hello, say hi to Father, we missed him in the morning. Heko kwa kazi njema, tumeelewa mengi. Thank you so much Kondere. Na bila shaka tumsifu Yesu Kristo. Alright, swali langu ni kwamba nikisali rosari ya huruma ya Mungu na nisimalize litania ya huruma ya Mungu, kuna shida hapo? Cipriana Okela wa St. Stephen Church Gachie. Natumai swali kama hili liliweza kujibiwa na padre wiki iliyopita kwamba ni vizuri kama uko na muda, ni vizuri kumaliza ile sala ufanye ama uweze kusali pamoja na litania because it is part of that prayer. Ndio maana huwa tunahimizwa kutenga muda wa kusali ambapo unajua kwamba muda huu nitaweza kutafakari matendo yote na vile vile kuweza kusali litania. Lakini umuhimu, jinsi ambavyo padre huwa anasisitiza kila siku, umuhimu wa sala ni kutafakari zile matendo, sio tu kusali kwa sababu umezinakili kwenye kichwa. Kuna wale ambao wanasema ni crammed prayers, ha? Labda umezicram, ha? Hivyo basi unaweza ukasali kama nyimbo tu, lakini umuhimu ni kutafakari matendo ama ile sala. Umuhimu ni vile vile kutafakari hiyo litania. Sawa sawa, shukrani sana Cipriana Okelo wa St. Stephen Church Gachie. God bless you. Ave Maria Power, and I tuned in from Kereita. Blessed day. Asanteni sana kwa kazi njema. Thank you so much, Christine Gethenji. Ave Maria Power Subanese, Rosary of Our Mother Mary always gives me peace of mind. Amen. Martha Washiuri. Asante. Just feel free to share with us your experience with the prayer of the Holy Rosary or your testimony. How do you normally feel while praying the Rosary? All right. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Gerda Maria.
Tumsifu Yesu Kristo. Pole sana, unaweza ukapiga simu tena 011 000 2009.
Hivyo basi tutapokea kibao kutoka kwa kwaya vijana wa Moyo Mtakatifu wa Yesu maeneo ya Dagoretti. Wana kibao tamu sana, Salamu Mama Mtakatifu, tunapoendelea kutafakari mengi kuhusiana na sala ya Rozari Takatifu.
Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mtoto mfalme, mwenye kutawala milele. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mtoto mfalme, mwenye kutawala milele.
Mungu atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake.
Njia yake ijulikane duniani, na wokovu wake kati ya mataifa. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mtoto mfalme, mwenye kutawala milele. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mtoto mfalme, mwenye kutawala milele.
Mataifa yote na washangilie, na washangilie na waimbe kwa furaha.
Maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mtoto mfalme, mwenye kutawala milele. Salamu
Salamu Mama Mtakatifu by kwaya ya vijana Moyo Mtakatifu wa Yesu maeneo ya Dagoretti.
mtoto mfalme, mwenye kutawala.
This was released 11 days ago. What an amazing song to help us meditate on the graces of our blessed Mother. Asante sana ndugu yangu anafahamika kama nani? Petero. Asante sana, ubarikiwe sana sana kutoka maeneo ya Dagoretti. God is good. Good morning, it's Mary from Blessed Joseph Allamano Ruaka. Nimejifunza mengi sana kupitia kwa redio yenu, mbarikiwe. Nawe vile vile ubarikiwe. Asante sana Mama Maria kwa upendo wako. Thank you so much. God bless you. David Wakini kutoka Nanyuki Town, naye Monica Ngugi. Jeremy Wadandora anasema yuko maeneo ya Naivasha.
Asante sana, ubarikiwe safari njema unaposafiri ama kuelekea nyumbani. Anthony Mbote Mubea.
Uliyemzaa mtoto mfalme mwenye kutawala milele.
Good morning, Subanese. Tuned in from St. Charles Lwanga, Waithaka Parish. I thank God for the gift of life and everything that He has done through the prayers of the Holy Rosary, because His time is always the best and I still believe He will answer my prayers. Thank you so much, Jenny Njeri. Sister Beatrice, nimekuona all the way from Lilongwe, Malawi. Tuko pamoja.
Yake ijulikane duniani.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ninao ushuhuda tele ama shuhuda tele kupitia Rosari Takatifu, uponyaji wa mtoto wangu Rose, kujaliwa kazi kwa msichana wangu na vilevile kunijalia nguvu ya kulea watoto wangu nikiwa mjane for 24 years na many more testimonies. May Mother Mary continue praying for us. Amen. Asante sana Margaret from St. Monica. May God bless you. May Mother Mary continue showering you with her graces. Amen.
Salamu mama mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mtoto mfalme.
I know we've got many, many testimonies or experiences to share, especially on the power of prayer and the power of prayer or on the prayer of the Holy Rosary. Kuna kibao niliomba hapa na Paul Emudu. Bwana mkubwa. Tuweze kupokea ama kukipokea hicho kibao, kisha baadaye nitawaaga, kwani Judy the MC atakuwa anaingia mida ya saa 4:15. Tutaweza kusali kwa pamoja sala ya Rosari Takatifu.
Yesu akamwambia Simoni Petro, tweka mpaka baharini, mkazishushe nyavu zenu, mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu kabisa. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi ya kuchosha usiku wote, hatukufanikiwa, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Unawaza kwa nini hupati kazi? Unawaza kwa nini huna watoto? Unawaza kwa nini hupati mke? Unawaza kwa nini hupati mume? Sema neno, sema neno, sema neno, kama alivyosema Petro. Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu kabisa. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi ya kuchosha usiku wote, hatukufanikiwa, lakini kwa neno Nyavu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, hakuna, kweli hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, hakuna, kweli hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu.
Bwana mkubwa, kwaya Mtakatifu Agostino wa Hippo maeneo ya Dar es Salaam. Nami vilevile muda wa kuondoka umefika. Tumekuwa pamoja kuanzia mida za saa 11 asubuhi. Tutapatana tena siku ya Jumapili kuanzia saa 12. Tujiandae kwenda kanisani. Lakini ningependa tu kukumbusha kuhusiana na
Kama alivyosema Petro, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya
ama zile sherehe ama events ambapo tutakuwa nazo siku ya kesho.
Kabisa Bwana wetu, sisi tumechapa kazi ya kuchosha.
Tutaungana na wenzetu kutoka Kiambu Dinari kwenye siku yao ya familia huko maeneo ya Ndumberi Stadium kesho tarehe 14, na vilevile siku ya kesho aliyekuwa padre wa kwanza wa radio ama padre mkurugenzi wa kwanza Padre Gerald atakuwa anasherehekea miaka 10 za ukuhani huko maeneo ya Contemplative Evangelizers Retreat Center kuanzia saa 4 asubuhi. Hivyo basi tutaungana naye vile vile katika sala ya kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, tukimtakia maneno za heri. Na vile vile shule ya St. Teresa of Calcutta School watakuwa na graduation ceremony ya PP2 Angels huko maeneo ya Umoja kuanzia saa 3 asubuhi, na itaanza na misa takatifu. Kama wana Radio Maria Kenya Nairobi, tutaungana nao, na vile vile tusisahau wana CWA huko maeneo ya Thika Dinari watakuwa wanakongamana pale Matia Mulumba ama St. Matia Mulumba, tutakuwa pamoja na wao. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awainue. Mimi ni wenu The Marian Subanis. Tubarikiwe.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.